Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo. Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri sana huwa hapa nipo na Nelson. Nelson ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Marekani. Shafanya naye mahojiano kadhaa, na wakati huo alikuwa amebase zaidi katika career yake ya kucheza, kudance, choreography na vitu kama hivyo. So ameingia rasmi kwenye muziki pia, na ana ngoma yake mpya nzuri sana hii ya mapiano inaitwa You Know. So niko naye hapa na bila shaka amekuja pia kuhesabiwa bwana Nelson. Bana vipi mzee?
Ndio. Da, mimi niko fresh tu, vipi wewe?
Bana fresh sana mzee. Nimefurahi leo tumekutana face to face.
Kweli.
Mara kadhaa tumekuwa tukizungumza zaidi kupitia mtandao, au sio?
Kweli, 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 kweli.
Lakini sasa hivi umekuja hapa na naona kwamba mambo yanakwenda vizuri upande wako. Growth ni kubwa sana.
Shukran sana.
Bana vipi habari za States?
Shukran sana. Da, fresh tu, tunamshukuru Mungu kupambana tu hapa na pale, kukimbizana na maisha.
Au sio? Ni mara ngapi huo unakuja kwa miaka fulani hapa Tanzania, labda kwa miaka miwili au kwa kila mwaka unakuja, frequency ikoje?
Sasa hivi hapa ndo nimeanza kurudi at least kila mwaka Disemba, lakini kabla hapo like miaka miwili iliyopita ilinichukua kama zaidi ya miaka 12 mpaka kurudi.
Ah, okay. Ulipoenda Marekani kuja kurudi ukakaa miaka 12. Kwa nini ilikuchukua muda mrefu sana kurudi?
Basi tu unajua ndo nilikuwa naanza maisha, kujiweka maisha yangu sawa, umeona, afu na huwa inachukuaga muda kujiweka maisha yako sawa, maana uko nchi geni, hujui nini, yani hujui kinachoendelea, system ni tofauti, kila kitu ni tofauti.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku nilibidi nipate muda kujiweka sawa kimaisha, kujiweka sawa kimaendeleo mpaka nianze kurudi hivi kila mwaka.
Okay, sawa. Na ulienda kimasomo ama ilikuwaje ukajikuta huko Marekani?
Wazazi wangu wanaishi Marekani, kwa hiyo ilifikia wakati tu nilibidi niende kujiunga nao na kuishi nao.
Ah. Okay. Walienda kule kikazi bila shaka au kutafuta maisha?
Ndio
Walienda wakiwa vijana ama walienda wakiwa tayari washapata watoto, familia?
walienda kama walienda tayari washapata watoto, lakini walikuwa wameenda kujitafuta kimaisha.
Yeah.
Si unajua tena kutafuta, kupambana.
Okay.
Yep.
Yeah. Kwa hiyo States unakaa wapi?
Nakaa Washington DC, Maryland. Yep.
Okay. Na ndiko ambako ulienda mpaka sasa hivi uko huko huko?
Mpaka sasa hivi nipo huko. Nilianzaga niliishigi New York kwa muda kadhaa, kipindi changu cha kwanza nilivyofika, lakini tukahama ndo tukaenda Washington DC.
Aha. New York na Washington tofauti nini?
Tofauti ni kubwa. Sasa useme Dodoma na Dar es Salaam, like New York ndo Dar es Salaam, alafu Washington DC ndo kama Dodoma, ndo state, like capital city yenyewe yani.
Ah, okay. New York kama pamechangamka sana, sio? Yeah.
Yep.
So Washington pako tulivu kidogo, hapana mambo mengi au pakoje?
Amna, mambo ni mengi. So unajua pale ndo White House ilipo. Kwa mambo ni mengi, vitu vina nani, lakini haizidi sehemu kama New York.
Ehe.
New York ni sehemu ya biashara, sehemu ambayo ukitaka kufanya biashara yako, ukitaka nini kiendelee, lazima upitie New York au Los Angeles. Hiyo ndo miji mikuu ya kibiashara sana sana kwenye hii tasnia yetu ya muziki, ya entertainment, lazima hiyo miji upitie yani.
Yeah.
Yani kwa mwanamuziki yoyote au mtu yoyote mkubwa anafanya biashara, lazima unakuta ana makao yake makuu pale New York na Los Angeles.
LA. LA umesha kukaa kidogo ama unaenda tunakupita?
Nishai kukaga kidogo. Na naweza nikaenda kukaa labda kwa mwezi au wiki kadhaa nikiwa nafanya biashara zangu afu, lakini home ni Maryland, Washington DC.
Ehe. Ni Washington. So LA na New York City wapi noma zaidi?
Mimi naweza kusema LA kwa sababu LA pamekani vyote hivi unazoona kwenye movie nini na nini zote ni LA.
LA hatari, eh? Yeah. Hollywood kule kule.
Hollywood, LA. Sema ubaya wake ni kwamba ni ukiishi LA lazima uwe umejipanga vizuri, yani umejipanga, maana huo ndo mji masuperstar wote wanaishi. Kwa of course maisha ni ghali, maisha ni ghali.
Maisha ghali bila shaka.
Kwa mwisho wa siku kama umeamua kwenda kukaa LA, mtu yote anaokaa LA, kwanza hata mshahara unaolipwa LA na mji mwingine ni tofauti. LA unalipwa mkubwa kwa sababu ya jinsi lifestyle ilivyo. Kwa hiyo LA lazima ujipange. LA ni sehemu kubwa mno ambapo lazima ujitafute kwanza kabla hujahamia au hujaishi pale.
Yeah. Na ulipoenda mara ya kwanza ulijikuta ni wakati gani ambao ukaingia kwenye career ya kucheza mziki?
Mi career ya kucheza muziki, ami ya kucheza, ya kudance, kama kudance nimeanza tangia nikiwa huku.
Ah.
Tangia nikiwa huku, nilivyofika Marekani ndo nikaiendeleza zaidi kwa sababu kule ndo opportunities zilipo hivi na hivi. Lakini nilifanya kwa muda mrefu mno kiasi kwamba ni ilifikia wakati paka unajua kitu kikipenda unakuwa unakifanya hata bila kuwaza mafanikio yanayokuja mbeleni. Lakini ndio hivyo tu, uaminifu, unajiamini kwamba ni ipo siku, ndo bahati nzuri video Kitaulo ikatoka, ndo
Ikaanzisha career yako kwa ukubwa zaidi.
ikaanzisha career yangu kiukubwa zaidi hapo.
So ni mimi pia na watu wengine wengi walikufahamu wewe kupitia hiyo video ya Kitaulo.
Right.
Ilikuwaje? Na wale jamani kina nani wale?
Wale walikuwa ni washikaji zangu ambao nilikuwa naishi nao ghetto nini. Sijua chukua ghetto nini, naishi na washikaji, wale ndo walikuwa washikaji zangu tunaoishi nao. Alafu ukiangalia kila mmoja ana mapenzi hayo hayo. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kilitusogeza karibu. Alafu ukiangalia kila mmoja akatoka nchi tofauti. Yule wa kwanza mbele alikuwa ni South Africa, yule wa pili katikati ni Nigeria, alafu mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya tangia muda mrefu na ukaribu wetu ulianzia hapo kwenye kudance nini na nini. Kwa hiyo hata hiyo video ya Mataulo ilivyotokea ni kitu ambacho tulikuwa tunakifanya tangu muda. Sema ndio hivyo, ile siku ndio ilikuwa tu Mungu katuonyesha mwanga, bana, hii ndio siku yenu, dunia kuwajua nyie.
Yeah.
Lakini ni kitu ambacho ni tangu siku nyingi, yani ni lifestyle ambao tunaweza tukatoka nyumbani tukaenda kurekodi videos, tukaenda ku make contents, maana hivyo vitu tulikuwa tunapenda ni mtandao, kitu ambacho ni sisi tulikuwa tunapenda tangu muda. Alafu ndoto zetu ni ile kuanza kulipwa na kujulikana kwenye career hii ya kudance kwa njia ya mtandao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sema ndio hiyo siku, hata hiyo siku tulivyoenda kurekodi hiyo taulo, tulikuwa hata hatujapanga kurekodi hiyo video.
Ah.
Tulikuwa tumeenda kwa nia zingine tofauti kabisa. Lakini mwishoni tumeshamaliza kushoot. Hata kama ukiangalia video ilikuwa ni jioni. Kwa jioni mida kama saa 12 giza linaingia, watu wanatoka zao makazini, umeona hata ile foleni ilivyokuwa kubwa.
Yeah.
Kwa mida watu wanatoka zao kazini, sisi tulikuwa tushamaliza kushoot. Tulikuwa tumeshoot kuanzia mida kama saa 6 mchana. Tumeshoot video nyingi karibia zaidi ya hata 10. Sasa siku tunatoka tunaenda zetu tulipopaki gari, ndio tukaiona ile foleni, na ule mshikaji wangu katikati yule Mnigeria ndio akasema unaonaje kama tunaweza tukapita katikati hapo tukicheza. Mimi nikawa naogopa, maana ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza ni kucheza kwenye barabara. Taulo ndio, lakini kucheza barabarani hivyo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sote ilikuwa mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo uoga lazima ulikuwepo pale, lakini mwisho wa siku kuingia pale katikati na kuona kila mmoja kaunga, hiyo ndio ilitia moyo zaidi hata kuendelea, kwa sababu ilionekana ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Alafu ukiangalia pembeni watu walikuwa wana rekodi, walikuwa na enjoy, wanafurahi. Mwisho wa siku sisi tulikuwa tunaogopa tu kwamba ni polisi anaweza akaja akatufukuza, maana tushafukuzwaga sana na mapolisi.
Na polisi.
Sometimes tunaweza tukatishiwa, labda tunaweza tukafungwa hivi na hivi, tunaweza tukaenda sehemu za ajabu, labda tukaenda hata supermarket tukacheza, tushacheza sana supermarket, tukaitoa polisi tukafukuzwa. Kwa hiyo yani hayo ndo mawazo yani yalokuja katika akili yangu mimi kucheza pale barabarani. Nilikuwa nawaza tu polisi, yani polisi anaweza akaja akatufukuza afu ikawa msala.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ilikuwa kama show, hata mapolisi wenyewe yani baada ya kuona msururu wa watu kutufuliza wakaona ngoja tuachie tu, kwa vile ni lifestyle watu walikuwa wanaipenda
Na ile video ilienda viral sana.
sana.
Ilienda viral kiasi gani kwa maneno yako mwenyewe?
Ilienda viral sana. Alafu sisi hatukutegemea kwamba ile video itaenda viral.
Yeah.
Yaani tulijua video itaenda viral, lakini hatukutegemea kwamba itaenda viral kwa kiasi hicho kikubwa.
Yeah.
Lakini siku tuliojua kabisa yani hii video inaweza kabadilisha maisha yetu, tulivyoitwa CNN, tulivyoitwa Fox News, hapo ndo tukajua kumbe hii video ni serious. Umeona? Alafu kwanza ukiangalia ni tulivyo post tu, yani reaction tu zilikuwa tunazipata zilikuwa kubwa mno, yani kiasi kwamba ni kila ukiwa ukiswipe Unakuta 100 comments, 100 followers, 100 likes.
Yeah.
Umeona? Unajua kwenye Instagram huwezi kuzidi zaidi ya 100 followers au kwa yani unakuta ni kila ukiswipe zinakuja 100 100 100 100 100 100 100 100. Kwa hiyo mwisho wa siku hapo ndo tukajua, man, this is serious. Alafu mwisho wa siku Snoop Dogg akaja akarepost pia, Shade Room akaja akarepost pia.
Yeah.
Yaani kadri siku zinavyoendelea kusogea, video ndo inaendelea kuwa viral. Unajua unaweza, sisi tumezoea mtu anapost leo, kesho, kesho kutwa video ina viral alafu baadaye inapotea. Lakini video ilienda miezi na miezi alafu ndio ilikuwa inaongezeka. Yani kila mtu alikuwa akiposti ilikuwa inazidi kuwa viral. Yani mtu huyu akiposti inakuwa viral. Ikiposti upande huu inakuwa viral. Mwisho wa siku tukaona dunia nzima inaanza kufanya kitu ambacho tunakifanya.
Wewe mwenyewe binafsi, video hiyo iliyoenda viral imebadilisha maisha yako kiasi gani?
Sana.
Eh?
Imebadilisha sana yani. Yani imenifanya ni imefanya watu waanze kunitake serious.
Yeah.
Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwa mtu kutake serious, yani mtu mpaka aje akupe hela ambayo ulikuwa unahitaji ilikuwa ngumu. Lakini ile video ilibadilisha maisha kiasi kwamba ni mtu akinifuata akitaka kunibook, nikimtajia hela yangu anaitoa.
Yeah.
Kwa sababu anaona kabisa na kazi yangu, anaona na nilichokifanya, anaona na jinsi tume inspire dunia kwa kiasi gani kwao kuanza kuvaa kitaulo na vitu kama hivyo.
Na revenue yake, mapato, ulikuwa unalipwaje kwa watu wasanii wanataka kupromote ngoma zao ama kwenye show? Ni wapi zaidi ambapo ulikuwa unaingiza mkwanja?
Sana sana nilikuwa ni kote kote kiukweli, lakini unajua Kimarekani sana sana ni kinachokuingizia mkwanja ni kuhost.
Yeah. Ah.
Kuhost labda parties, kuhost some dance class sio kiivo kiukweli.
Mm-mm.
Dance class ilikuwa sio kiivo. Kuna pata kipato nini, lakini sana sana ni ile kuhost, yani ile mtu labda promoter anakuita club, maki sana unajua unajulikana.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile anakuita anakuambia bana, nataka leo wewe ndio uwe sura ya club yangu yani. Kwa hiyo cha kwanza ile namsaidia kuuza ticket kwa kutangaza kwamba nitakuwepo.
Yeah.
Afu kingine mimi uwepo wangu pale kudance nini na nini ilikuwa ni popote pale niendapo ilikuwa inaingiza kipato mimi na pia na club au event.
Yeah.
Shows pia tulikuwa tunapata shows nyingi za harusi. Sana sana shows za harusi ndo zilikuwa zina hela kuliko za harusi hizo ndo zilikuwa zina hela hata kuliko show stejini hivi.
Ah, umezipiga sana za harusi, eh?
Unajua show stejini promoters unajua wao wako kwenye sekta hiyo ya entertainment, kwa wanajua bei hivi na hivi, mna negotiate, mwisho wa siku mnakuwa mnaenda.
Yeah. Mhm.
Lakini harusi sasa ni zile, ni mtu anataka tu kuenjoy, anataka kukuona, anataka kupata ile vibe aliyoiona kwenye video ile ilivyoenda viral. Kwa hapo ndo mkwanja mkubwa ulikuwepo yani. Yani ya maharusi tuko tukipata dili za harusi hapo ndo dili zenyewe yani.
Na maharusi wanakuwa ni Waafrika nchi mbalimbali ama watu wa aina gani?
Same, yani nchi tofauti tofauti, yani unakuta Mwafrika, unajua kule like ethnicity zipo nyingi mno, kwa yani mwisho wa siku unakuta yani Mcameroon harusi yake, mwingine Mnigeria, mwingine labda South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ni Afrika pale pale, lakini nchi tofauti. Sometimes unakuta hata wazungu ambao wamekuona kwenye CNN au Fox News wakapenda vitu kama hivyo.
Mm.
Maana kama ukiangalia video yetu ilivyoenda viral, wazungu ndo walikuwa kibao nyuma yetu wanatufollow. Kwa hiyo ile pia ili inspire wao kama wao, kiasi kwamba ni ilikuwa rahisi hata sisi wenyewe kupata deal kutoka kwa wazungu hivi na hivi. Kwa hiyo it was just a great thing. Na pia hii watu wengi hawajui, lakini Jazzy Q mwenye nyimbo alikuwa atusafirishe twende tukashoot video South Africa.
Mm.
Sema ndo hivyo, unajua tena harakati za Kimarekani nini, usafiri, maana tatizo sio kusafiri, lakini tatizo sometimes inaweza kuwa documents, umeona visa hivi na hivi.
Ah, ikawa ngumu hiyo.
Lakini Jazzy Q alitucheki, akatushukuru, akatuofa hata hela, kila kitu.
Make ngoma actually mlipeleka viral sana ngoma yake.
Maana ngoma ilikuwa imetoka kama, ngoma yake ilikuwa imetoka kama miezi miwili iliyopita, afu mtu alikuwa anaisikiliza tu.
Eh.
Lakini baada ya ile kitaulo ndo ngoma yake ikaanza kupigwa ikaenda viral. Kwa hiyo lazima alishow, yani alishow appreciation.
Akawapa chochote pia.
Alitupa pia hela kabisa, na alikuwa yuko tayari kutusafirisha tukashoot video, official video naye.
Mm.
Lakini ndio hivyo tu, wakati alivyocheki Alikuwa anahitaji wote watatu tuende pale, so mmoja hivi na hivi. Alafu ukiangalia labda wenzangu unakuta alikuwa ana documents za kutosha kwenda nchi nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilikatisha.
Na CNN waliwahojia wapi?
Tulijua pale pale Washington DC.
Ah, walikuja wenyewe ama reporter wa pale au?
Pesa kipindi hicho ndio ilikuwa kipindi cha pandemic, ilikuwa kipindi cha corona.
Ah, kwa hiyo ilikuwa kwa online, sio kwa Zoom au kwa mtandao mwingine.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya online, tulifanya online Zoom, yep. Yeah, tulifanya pale Zoom, CNN na tukafanya Fox News pia.
Ah. Yeah. TV zote hizi kubwa sana za Marekani.
Yeah, zote hizi kubwa za Marekani, sana sana CNN na Fox News, hizo ndo ambazo yani zilitupa big deal, and kwa hizo kutuoji sisi, hiyo ilibadilisha pia maisha makubwa.
Big deal.
Yani ili change the whole perspective kiasi kwamba yani hata madansa ambao pale Marekani au sehemu nyingine duniani walikuwa inspired kwa tulichokifanya, kiasi kwamba ni kila mmoja akaamini, ah, kweli kweli kumbe naweza nikafanya na nikafanikiwa kama hivi.
Yeah.
Yep.
Na ume perform pia kwenye show kadhaa za wasanii wa Tanzania ambao wamekwenda kule kama Diamond.
Yeah.
Umeperform mara kadhaa kwenye show zake.
Definitely.
Na wasanii wa Nigeria labda ulikuwa unapata fursa hizo ama unapata pia hizo?
Nilizipata nyingi. Nilizipata nyingi kiasi kwamba ni ilifikia wakati ulikuwa huwezi kumleta msanii bila kunipandisha mimi kwanza kuja.
Na hiyo ni Washington.
Yani pale Washington, maana unajua wasanii wakija kwenda kufanya tour huwa wanapita state tofauti tofauti. Afu ukiangalia Washington ni state kubwa, kwa hiyo lazima wapite pale.
Yeah.
Yani hamna msanii ambao anaweza akafanya tour Marekani na asipite DC. Kwa hiyo kila msanii mkubwa akifika pale DC, mimi na wenzangu tuko tukitafutwa kwanza, ni kwamba ni sisi ndio kufungua show, ndo msanii anapanda. Ni ile kuipasha juu gani mashabiki, kuwafanya wawe katika wakati mzuri na wakati mwema wa kumsikiliza msanii anaokuja next.
Yeah.
Kwa hiyo hizo nilizipata nyingi kama Diamond Platnumz, ilikuwa mwaka 2021, Young John, Davido pia, Davido ilikuwa mwaka jana, and nani wengine, wasanii wengine kibao pale pale pia nilipata wengi kuperform na kufungua show nao. Wengine pia ndio hivyo walikuwa wanani DM kufanya kazi nao, yani kupromote nyimbo zao.
Yeah.
Hizo pia nilikuwa nazipata mno. Mtu labda ametoa nyimbo mpya anaomba nicheze kipande chake, alafu ndio hivyo unakuta akina anakupa sheria, anaomba nataka ucheze na kitaulo. Sema ndio hivyo sasa, sometimes na sisi wenyewe tuna bei zetu, yani ukitaka nicheze taulo bei, nicheze kawaida hii.
Kitaulo kina gharama kidogo.
Ilikuwa na gharama kidogo kwamba kitaulo kitakuwa bei, kawaida itakuwa bei. Kwa hiyo wewe ndio uchague package gani unataka. Lakini mwisho wa siku anabidi aende na kitaulo kwa sababu ndio package ambayo itaenda viral. Yani.
Yeah.
Sometimes yani unaweza hata kufanya mengi na kitaulo, kavaa tu kitaulo kafanya kidogo tu, lakini hiyo ikaenda.
Yeah. Na hawa jamaa bado mnashirikiana?
Bado tunashirikiana, lakini sasa hivi ndio hivyo, kila mmoja anafanya vya kwake.
Yeah.
Kila mmoja anafanya sekta yake, kila mmoja anafanya vingine anavyovijua, but bado tunawasiliana, bado tunasapotiana kwa yoyote ule. Kama ule mwanzo pale ni DJ sasa hivi, DJ mkubwa sana pale DC.
Ah, okay.
Yule katikati bado anafanya kitaulo na nani, na anaitwa Uncle Aziz pamoja na mziki. Mimi pia bado nafanya brand yangu pamoja na mziki as well. So kila mmoja na brand yake sasa hivi. Yeah.
Na so far tangu uingie kwenye muziki seriously kama mwanamuziki, kama mwimbaji, mapokezi yamekuwaje?
Right.
Unayonaje?
Yamekuwa mazuri, lakini unajua siku zote mwanzo ni mgumu, asikudanganye mtu, mwanzo ni mgumu. But so far mimi kama mimi nafurahi na napenda kwa hiki kidogo nachokipata kwa mashabiki, kwa sababu mwisho wa siku isingekuwa hii video ya kitaulo, hata mashabiki wasingekuwa wananisupport kwa hiki nilichokuwa nacho. Kwa hiyo chochote kile kidogo nachokipata au kikubwa, mimi namshukuru Mungu, lakini mimi najua tu kikubwa ni uaminifu, kujiamini na kuendelea kufanya pasipo kukata tamaa, kwa sababu hata ukiangalia video ya mataulo kabla hata watu hawajanijua nilikuwa nafanya hiyo miaka kama 6 iliyopita, lakini mwisho wa siku ikafikia siku tu baraka zikaja, dunia ikaja, alafu ndio hivyo. Kwa hiyo kama mziki ni kitu ambacho nakipenda na Na nitaendelea kukifanya, lakini naamini yani so far nikiangalia namba zangu zinazidi kuongezeka na zinazidi kuwa nzuri kuliko za nyuma. Kwa hiyo ni kitendo cha muda tu na kuendelea kutia jitihada zaidi.
Okay, sawa sawa. Well, huku Tanzania unatarajia huku umeshazungumza na watu tofauti tofauti ambao tayari wana majina makubwa kushirikiana nao na response ikoje?
Definitely. Imekuwa nzuri, wananisupport sana sana. Unakuta wanamuziki wengine nishafanya nao kazi zao za nyuma.
Ah, so ni easy, ni washikaji.
Kwa unakuta ni rahisi hata kuwashtua, bana kaka, na jambo langu hivi na hivi, kwa naomba unisaidie hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo so far nimecommunicate na wasanii kibao, afu ukiangalia ndio hivyo kama nilivyokuambia ni washikaji zangu. Kwa hiyo ule urahisi upo, umeona.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku sinajua tena, lazima na respect brand ya mtu mwingine, umeona, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyonifuata na mwenyewe nilikuwa na technique zangu na nani zangu ambazo protocol zangu, umeona, inaenda kufanya kazi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ni washikaji, lakini sitaki kumnyonya mtu kiasi kwamba yani bana nifanyie bure, hamna.
Yeah.
Lazima tuna sort out things in a professional way, kwamba ni ile najua una brand na mimi mwenyewe na brand, kwa hiyo tunaongea in a professional way.
Yule jamaa ambao umefanya naye kwenye ni Mtanzania?
Wewe ni Mtanzania, ni mshikaji wangu, na yeye tumejuana kwenye kudance, tulianzaga kudance wote kwa pamoja tangu zamani.
Yeye yuko wapi?
Yeye anaishi hapa, anaishi hapa Dar.
Ah, okay. Okay.
Anaitwa G Silver, shout out to G Silver. Ni mshikaji wangu tangu siku nyingi sana, nilikutana naye Arusha. And tulikutana kwenye kudance tu hivi hivi mwaka wa kwanza nilivyorudigi mwaka 2021. Tuko tuna project ya kudance, ndo hapo nikajuana naye. And then mwaka jana nilivyorudi ndo yeye ndo akaniambia, bwana bro, mimi nimeingia kwenye muziki, kwa naomba nisaidie kunipromote nyimbo yako, nyimbo yangu kama dance. Nikamwambia poa, haina noma, nitakusaidia. Sasa baada ya miezi kadhaa na mimi nikajikuta niko kwenye muziki, kwa ilikuwa easy connection kumtafuta yeye, na wala hata nilikuwa sikupanga awe kwenye nyimbo yangu, nilikuwa nimepanga nimweke Jaiva,
Ah. Okay.
lakini ndio hivyo, yani ile kumsikilizisha nyimbo akaipenda. Mimi ndo nilianza kutia verse yangu kila kitu, akaipenda, akapenda beat, na akana ning'ang'ania sana ajaribu na yeye aingize verse yake, na kweli akaingiza verse, verse ilikuwa kali, ametisha mno.
Yeah, ametisha.
Kwa hiyo mwisho wa siku shout out to him, na ni mtu ambao pia ni mimi na yeye bado ni wageni kwenye game na bado tunasota na bado tunapambana together, so shout out to him.
Na plans za Jaiva zikawa zimefia hapo.
Niliona yani sio kiubaya, lakini yani nikaona I have other plans na nyimbo zangu nyingine ambazo nimepanga kumweka Jaiva yeye, lakini at that moment nilivyosikia verse yake nikasema hapa kumweka Jaiva ndio ange Jaiva of course angepandisha like publicity ya watu hivi na hivi, but mi siku zote siangalii hivyo at the moment.
Fanya naye. Yeah.
Yani ndio publicity is very important, lakini sasa hivi like I'm just trying to like create a good music. Wakati ukifikia na nikiwa tayari au you know, I'll put him on my song. But so far nishaanza kuongea na watu tofauti tofauti. Unajua mwisho wa siku ukiwa unaanza kwenye game lazima utafute yule mtu ambaye ataku publicize, so sitaki kuharakisha kwa hilo, lakini I know it's coming and nimepanga kufanya naye kazi kwenye nyimbo zangu nyingine zinazokuja for sure.
Yeah. So career yako ya muziki kuimba, unahisi ita kupunguza kidogo kwenye kudance huku?
Sio kwamba itanipunguza, but itanifanya nijibrand in a different way, kwamba ni kudance bado nitaendelea, maanake ni kitu ambacho, lakini najibrand in a way that I only dance to my songs.
Yeah.
Umeona, nitakuwa na dance na nyimbo zangu, which is a part, which it makes sense hata ukifikiria, yani mimi sasa hivi mwanamuziki, kwa nini ni dance na nyimbo za watu wakati na nyimbo zangu ambazo naweza nikapromote na nikafanya hivi na hivi. And also umeona kwenye stage performance nini na nini, lazima nitie dancing because iko ndo kitu ambacho watu wamenijua, alafu ndio itakuwa rahisi hata mimi kusambaza muziki wangu. Kwa hiyo kwa sasa hivi of course I'll still be dancing, lakini nitajibrand in a different way. Sitaki watu waanze kuexpect kwamba ni Labda nyimbo hii imetoka mpya, oh, unaweza ukachezea nyimbo hii. Haitakuwa kihivyo.
Hiyo era imepita sasa hivi.
Hiyo era imepita, hiyo era imepita. Kwa sasa hivi ni more mimi kudance na nyimbo zangu au kuperform na kudance kwenye nyimbo yangu kama ilivyo. Lakini mwisho wa siku hela inaongea. Umeona, kama nikipata mkwanja mkubwa, dili nzuri kubwa ya mimi kudance, kuperform somewhere na nyimbo zingine hivi na hivi, I don't mind.
Yeah, you're right.
Umeona, hela ni hela siku zote, umeona. But my brand nataka niibadilishe in that way
It is what it is. So baada ya naamini kwamba kwenye pipeline una ngoma kibao tu ambazo ziko tayari, sio?
sana. 2025 utakuwa mwaka mmoja mzuri sana, naamini kwa hilo, na nishafanya kazi na maproducer karibia watatu tayari hapa Tanzania.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo yani I'm excited, yani mwaka 2025 ni mwaka ambao yani nategemea mengi kufanyika. Umeona, yanaweza sitokee exactly as the way I want, but najua yatanisogeza in a kind of way, in a kind of level.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitendo cha muda tu. Unajua muziki ni timing. Ukiwa na right timing, muziki wako unaenda muda wote. But yeah, like I have much songs na nyimbo ambazo zina hakika kwamba ni watu wataona improvement yangu.
Okay. Okay. So, una lipi la mwisho la kuambia wana SnS kuhusiana na muziki wako? Waambie kuhusiana na ngoma mpya.
Oh, nimeacha ngoma yangu mpya inaitwa YUNOO, na sasa hivi the video is out on my YouTube, Nelson Amazing. Go check it out, subscribe and get ready for more projects coming out 2025. It's your boy Nelson Amazing. Thank you so much.
Kwenye description ya interview hii na kuwekea link ya video ya yake Nelson Amazing.
Right. Thank you.
Nenda kaitazame tafadhali. Ngoma kali sana by the way.
Thank you so much, man.
Yeah. Sio kwamba umeingia kwa kubahatisha.
Thank you so much. Thank you so much.
Naona userious mwingi sana kwenye project hii. Video kali. Umeshutia hapa hapa Tanzania.
Nimeshutia hapa hapa Tanzania. Ilikuwa nimeshoot locations tofauti tofauti.
Aha.
But yeah, nilishutia hapa Tanzania and you know, kiangalia locations zote ndio hizo nilizokulia. Kwa hiyo nilijisikia furaha sana kwa video yangu ya kwanza.
Ah, okay. Kama ipi?
Kama kuna location fulani nilishoot pale, ilikuwa mitaa ya White Sand.
Aha.
Pale ndo nakumbuka kabisa tangu nikiwa mdogo, pale ndo ilikuwa sehemu zangu kwenda kuogelea nini kama mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo ni kujiona ni kwamba nimerudi nyumbani na shoot something very big for my career where I came from. Na hilo ndo lilikuwa lengo langu. Unajua watu wengi walikuwa wananiambia, kwani vipi nitegemea shoot video yako nione ukiwa Mamtoni, ukiwa DC, ukiwa kwenye naambia na unajua siku zote baraka zinakuja nyumbani kwanza.
Yeah, kweli.
Alafu mengine yanayofuata ndo hapo baadaye unaenda sehemu tofauti tofauti. But I'm really happy my first video nimeshoot hapa Tanzania. Ndo mwanzo wa kila kitu na mwanzo wa baraka zote.
So fanya hivyo kumsupport Nelson Amazing kwenye career yake hii ya muziki ambayo ndo ameanza rasmi na video hii tumeizungumzia hapa. Niseme asante sana pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante, kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.